Karibu sana Chamazi, karibu sana Maidan AzamComplex Chamazi. Azam FC dhidi ya Al Akhdar, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuja katika dimba hili la Azam Complex hapa Chamazi, dakika 90 ambazo zitatoa majibu nani anakwenda katika hatua inayofuata katika michuano hii. Walifanya kitu kikubwa kweli kweli Azam FC. Line up katika kikosi cha Azam FC, Ali Ahmad kama kawaida langoni, Daniel Mo amerejea, James Akamiko kama kawaida pale mbele, Abdul Sapu, nafasi zao zikichukuliwa na Kipre Junior, Ayub Ruben Lianga pamoja na Daniel Amoah akirudi katika sehemu ya kati ya ulinzi. Picha pamoja waamuzi wa mchezo leo pamoja na manahodha wakiwa wameweka duara na wao wenyewe wakiwa wanaomba kama kawaida katika mfumo ambao wanakwenda nao ni 4-2-3-1. Mufta Al-Tayeb, Mustafa Hamza, Suleiman Kasim ambao wanakosekana katika kikosi hiki. Dennis Lovaye, matumaini ya Tanzania, lakini pia kwa Azam Football Club. Hamasa inaonekana kuwa kubwa ukiangalia nyuso za wachezaji wa Azam Football Club, wanaonekana kwamba wana kitu ambacho Watanzania wanahitaji. Benchi lao linaonekana ni nyuso ambazo hakika zinaashiria kwamba wanakwenda kutana labda pengine kitu kizito toka kwa Azam Football Club, wakiwa wako tayari kushuhudia dakika za 45 za kipindi cha kwanza katika dimba hili la AzamComplex Chamazi. Filimbi ya mwamuzi ikiwa Emilia namna ya mwamuzi kutoka kule Burundi, George Gato Gato Marus. Cheza mpira moja mrefu kumbele, shida kwa mpira pale na miliki sasa Al Akhdar. Yuko chini mchezaji mmoja wa Azam anafanya warm up huku nje, bila shaka anakwenda kuchukua nafasi ya mtu mapema sana, mapema sana hii. Abdul Hamid Suleiman Sopu, zile maso zimekataa kabisa kwenda kucheza. Ayub Ruben Lianga anapoteza mpira ule. George Gato Gato anaambia sogeni hapo. Prince Mpumelelo Dube, Isa Ndala na kimataifa pia. Prince Mpumelelo Dube anakamata mlinda mlango Muftah Al-Taib Darus. Mabadiliko, Abdul Hamid Suleiman Sopu hakuweza tena kuendelea, nafsi yake ikiwa inachukuliwa na Idris Ilunga Mbombo. Pambana nao kweli kweli Idris Ilunga Mbombo. Mwamuzi anasema ni foul, akiwa anakwenda na mikono yake ameweka nyuma Mustafa Hamza, lakini inaonekana alikuwa Muftah Al-Taib. Cheza mpira moja juu juu sasa huku kama kuna ukamata kule Darus. Kocha huyo akiwa na tabasamu. Kocha jukwaa kuu wametulia, wametulizana tu wakiwa wanaangalia football, lakini hamasa ikiwa inaendelea jukwani kwa mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi. Mechi Mpumelelo Dube pigwa mtu changamana kweli kweli, jaribu naye kuingia nayo ndani, Kipre Junior, Prince Dube poteza nafasi hiyo, Prince ya Azam Football Club akaingia nao Kipre Junior akamtengea tu Prince Mpumelelo Dube, alipiga vizuri, lakini mpira umetoka pembeni mwa lango la Al Akhdar. Kipre Junior kaiweka kwa Bruce Kangwa, pasi nzuri sana, amna mchezaji wa Azam Football Club, la haula. Bruce Kangwa, Luvanye akiwa anaelezea kwamba kukuwa na mtu pale wa kuweza kumaliza ile cross ya Bruce Kangwa hiyo hapo, tazama, ilikuwa ni miongoni mwa fursa kwa Azam FC kuandika mpira ama kuweka ndani ya kamba. Kaiweka kwa Kipre Junior. Kipre anawakimbiza kweli kweli Kipre Junior. Kipre tena anawekwa chini, foul. Kipre Junior alikuwa anakwenda kuwakimbiza tena kwa mara nyingine, lakini Amir Muftah akaenda kumweka chini Kipre Junior. Kwenda kucheza mpira pale Ayub Ruben Lianga sasa. Weka mpira moja ndani kina kamata goalkeeper Muftah was. Wakwenda kucheza, anasema nyanyuka Idris Ilunga Mbombo. Wanaondosha ule mpira katika hatari Mustafa hapa Ayub Ruben Lianga. Haya tena Idris Ilunga Mbombo. Mbombo, Mbombo kwenda kucheza ule mpira na kama ondosha katika hatari.
Mguu ule mpira Darus Dala Alisa Mdala kwenda kucheza mpira unatoka nje, kona wala Akhdar. Goalkeeper Darus alikwenda kucheza na mguu ule mpira, ulikuwa tayari unataka kwenda kusalimia zile nyavu. Kona ya pili kwa Azam FC, inaweka kona moja ndani kwa cheza goalkeeper Darus. James Akaminko. Ayub Ruben Lyanga tena anaweka mpira ndani, anaanza Ali Ahmada Kangwa Kipre Junior kaigusa ile kwa Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube kwa kucheza na pesa. Hawa ndio Azam Football Club, hawa ndio Azam Football Club. Nilisema Al-Kisasa Haku ndio kinaanza namna hii katika uwanja wa Azam Football Club. Azam wanatangulia bao la kwanza. Azam wanaweka mpira ndani ya kamba. Idris Ilunga Mbombo Football Club na amelala chini goalkeeper Muftah Altaib Darus. Hiyo hapo, tazama, alikwenda kulala nayo Idris Ilunga Mbombo, akaenda kuichagua tu alipo goalkeeper Muftah Altaib Darus na kuweka mpira pale ndani ya kamba. 1-0 Azam Football Club, akiwa anaambia shangilieni, na akaenda kuichukua mpira kwa majoini, wanangu tuanze tena. Muftah Waz kwenda kucheza foul. Kadi ya njano Jacques Besam kwenda kupewa kadi ya njano, kuonyeshwa kadi ya njano kwa mchezo ambao sio kiungwana. Ali sana Kangwa, Idris Mbombo tena Kangwa, cross Kangwa, cheza mpira pale unakuwa nje, kona, kona Luvanye chonga kona baba, wakati ni mali kwa kona ndani, cheza kwa kipa Muftah Akaminko tena kwenda kubabatiza ule mpira, inapigwa tena shuti mbali, cheza mpira unatolewa nje, bado hajitoka na umekwenda nje sasa. Kona Doto kuelekeza lango la Akhdar, kwenda kuchonga kona, Ayub Ruben Lyanga yupo ni katika kamba, lakini mpira umekwenda nje. Ayub Ruben, Ayub anapambana na Alaldini Foni. Ayub Ruben Lyanga amekubali hiyo, weka cross ndani huku Kipre Junior, Kipre Junior anatafuta tena watatu hao hapo, Kipe anapita nayo, goal kick. Kipe mchezo uliopita alianza kipindi cha pili, huyu jamaa na moto mkali sana huyu, anajaribu kupambana kweli kweli. Kipe, benchi la Akhdar kuna videvu tu akiwa anatazama Lyanga. Kipre Junior anawatafuta tena Kipre, Kipre Junior kama cha Bruce Kangwa, tosha chini chini, inarudisha tena nafasi, anapoteza nafasi la haula. Ayub Ruben Lyanga alimwita mara mbili hivi, Lupanye amechuchumaa haelewi. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri sana kwa Azam Football Club, akiwa mita 6 tu, Ayub Ruben Lyanga anapaisha ule mpira, anapaza ule mpira juu. Prince Mpumelelo Dube nagonga kichwa, yo kamata goalkeeper Muftah Al Taib ni mzuri sana katika mipira juu. Hii iligongwa na Idris Ilunga Mbombo, weka kona chini, gonga kichwa, inapita katika lango la Hamsini, kamata Ali Ahmada kwenda kuchonga kona. Ayub Rube weka kona ndani huko, nagonga kichwa na kwenda kucheza kila, kamata goalkeeper Mufta Abdul Kasim. Ayub Ruben Lyanga atafanya nini? Anakwenda kucheza, ni foul, mpira unapigwa kuelekeza lango la Azam Football Club. Kadi ya njano kwa Daniel Amo. Manuel Afonso team kwenda kupiga Shaib Shafshuf, bila shaka Khalid Zeruk kwenda kukamata mlinda mlango Ali Ahmada. Na Dakika 45 zimekamilika cha pili katika uwanja wa AzamComplex Chamazi. Karibu sana, karibu tuwe pamoja kama tulivyokuwa pamoja kipindi kile cha kwanza katika mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Al Akhdar. Ayub Ruben Lianga inagonga kichwa toka kidogo tu katika lango la Akhdar. Tazama, akaenda kujitisha ile Lusajo Elukaga Mwaikenda pembezoni kidogo tu. Ali Sandala, Ayub Ruben Lianga ashaitanguliza mbele, nafasi Gaga! Kadi ameishika mwamuzi pale chini Idris Ilunga Mbombo akiwa anatabasamu na anamnyanyua, anamwambia nyenyuka mwanangu. Nakupa na kadi ya njano. Nakupa kadi ya njano George Gatogato. Anakupa kadi ya njano unaridhika. Alikwenda kucheza na mkono ule mpira. Kumbusha mie Diego Armando Maradona miaka ile ya 90 ya fainali za kombe la dunia. Nataka kufanya hapa Idris Ilunga Mbombo. Kila muonekano Ali Sandala, Pese Pomelelo, Dube! Off target. Ayub Ruben Lianga wakakona ndani, anacheza anaondosha kwenye hatari. Eden Bisam, Khalid Zeruk jaribu kupambana, James Akaminko, wachezaji wawili Hassan Wazi pamoja na Jacques Bisam anakwenda kuchukua nafasi yake Anas Ibn Arrahim. Kwa chini mchezaji wa Azam Football Club amenyuka shaza haraka haraka Ayub Ruben Lianga. Mwamuzi asema hapana, kwenda kucheza ule mpira na Ayub Ruben Lianga, weka mpira juu juu ndani na kuka kichwa. Bao la pili, bao la pili kwa Azam Football Club. Bado moja, inawezekana tu, inawezekana tu, na bado mapema sana kipindi hiki cha pili. Ayubu Ruben Lianga alikwenda kucheza ule mpira juu, wakaenda kujiweka wenyewe. Pumzi ya moto inawachoma Al Akhdar, pumzi ya moto inawaunguza. Nini ambacho anahitajika kufanya? Hakuna tena. Al Akhdar wanajifunga wenyewe, anauweka ndani ya kamba Eden Essien kwa wameshachanganyikiwa. Hiyo hapo tena Idris Ilunga Mbombo, lakini anatolewa mpira nje, kona. Anas Ibn Rahim wanacheza kona fupi Azam Football Club. Pepe Junior, no! Off target. Wanamfuata mwamuzi Gatogato, hawataki Al Akhdar. Maeneo Chamazi, kocha huyo Samir Chamam, lakini goalkeeper wa akiba naye ameshika kiuno akiwa anaambiwa hii ndio bandari ya salama katika dimba hili. James Akaminko anaambiwa amecheza ndivyo sivyo James. Wakienda chini kunyanyuka inakuwa ni shughuli kubwa kweli kweli hawa. Sio mzungumzaji yeye, vitendo tu. Dar nyanyura mpira juu juu huku kwenda kuondosha kwenye hatari. Pomelelo anaambiwa amecheza ndivyo sivyo Dube. Mohamed Hamid ameingia punde tu. Kadi ya njano wachezaji wote wawili, Mohamed Hamid pamoja na Isa Ndala. Na mpira wake Kipre Junior, Kipre na mpira wake, Kipre anapita Junior, eneo kwa cross ndani, Bobo! Off target. Amelala chini. Tazama Kipre Junior alimwaga maji sebuleni, akaenda hewani kugonga kichwa Idris Ilunga Mbombo, lakini kichwa kile kimekwenda nje.
Akaminko, mtu wa kazi, mtu jembe, James Kaitenga, Prince Mpumelelo Dube, kona. Alinyanyua vyema kweli kweli Prince Mpumelelo Dube, akaenda kuicheza goalkeeper huyu Muftah Darus, akaenda kuipangusa ama kuikataa.
Mohamed Ali,
Mohamed Ibn Ali ndio ameingia. Ayub Ruben, kona nyingine, kona nyingine hapa, bao la tatu linanukia. Kona kwenda kuchonga tena kwa mara nyingine Ayub. Hawa Al Akhdar wana mchezo fulani hivi, kapoteza hivi, ndicho ambacho wanafanya hawa Al Akhdar. Wanaweka kona ndani, wanacheza, wanaondosha kwenye hatari. Janja janja sana hawa. Shaka katika njia Ayub Ruben Lianga, mfukuze huyo, kakubali. Ayub Ruben, Ayubu, Ayubu bado Azam Football Club nafasi kwao, inaweka ndani ya kamba. Idris Ilunga Mbombo, mpira umekataa ule. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri sana, alikwenda kuondoa Anas Ibn Rahim, ule mpira ukiwa tayari unakwenda kusalimia zile nyavu. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Ayub Ruben Lianga, aliruka ule mpira kwa mgonga Anas Ibn Rahim, anakwenda kwenye bench. Isandala Chaps Evans, pambana sana Isandala. Abdul Karim Amin Popat, sio wa Azam Football Club. Wameenda wapi hawa? Hawa Al Akhdar na wametupa kile kitanda kule, ama stretcher ile. Mwamuzi akiwa anatuliza chapo ya wachezaji wa Al Akhdar, lakini kinachoonekana ni kupoteza wakati tu kwa Al Akhdar. Muda ushaondoka huu. Charles Evans weka kona moja juu huku, anaiacha ile Ayub Ruben kwenda kumubatiza Akaminko, anaiweka ndani. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi hajaona. Prince Mpumelelo Dube yuko katika penalty area, ameshika paji lake la uso. Jikaze tu mwanangu. Hiyo hapo James Akaminko aliiweka ile, na kiatu kweli kilikwenda katika paji la uso, kiatu ama mguu ule wa Muhammad Ali ilikwenda katika paji la uso la Prince Mpumelelo Dube katika penalty area. Bila shaka ni maumivu katika jicho lile. Prince Mpumelelo
Ahmed Abubakar.
anakwenda kwenye bench. Khalid Zeruk, Mohamed Al-Zabadi
Another substitution.
chukua nafasi ya Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube.
Substitution for Azam FC, out player.
Mwamuzi anasema ni foul kuelekeza lango la Al Akhdar, wanaopoteza tena ule mpira. Kadi ya njano ameingia sasa hivi tu Mohamed Al-Zabadi kwa wachache. Cheza tena huko, inapigwa, anapoteza nafasi ile. James Evans, Idris Ilunga Mbombo kwa Bruce Kangwa. Haya, nafasi nzuri Azam Football Club. Mwamuzi anasema unajaribu kucheza mpira, anaondosha. Edward Charles Manyama, Edward Charles Manyama, Edo Boy weka kosi ndani ile, inagongwa kichwa na kamata goalkeeper Rogers Kola, goalkeeper huyu. Dakika 90 zinamalizika, dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Azam Football Club Wanayaga mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ushindi wa mabao 2-0. Aggregate ni 2-3.
Second half completed for result of Azam FC 2 and Al Akhdar from Libya 0.
Wananufaika.